Hili jambo ambalo leo naenda kuliongea linaweza likakushangaza kidogo, lakini ni lazima tu niliongee. Ni lazima tu niliongee ili uweze kujua kile ambacho kitatokea. Jana bwana, nilikuwa katika kuomba. Nilipokuwa katika kuomba, nikawa naliona jengo moja kuukuu ambalo lilikuwa bado halijaisha, jengo kubwa sana. Sasa lile jengo lilikuwa peke yake. Yaani hilo jengo ambalo halijaisha ni like kama pagale, lakini ni kubwa sana. Na misingi ya hilo jengo lilifanana kabisa na jengo la Ikulu. Ile picha ya jengo la Ikulu ile nadhani utakuwa unaijua. Sasa lenyewe lilikuwa halina rangi wala halina madirisha. Kwa hiyo sasa nikawa naliona lipo kama jangwani hivi, sehemu hamna kitu chochote. Kwa hiyo nilikuwa najiona tu mimi. Sasa nilipoiona ile nyumba ambayo ni kuukuu ambayo haijapigwa rangi, nikawa nahitaji niende nikaingie kwa sababu kiu ilikuwa imenishika sana. Yaani ni kama ndoto. Sasa wakati naingia katika lile jengo kuukuu, nikawa nawaona viongozi mbalimbali wa siasa pamoja na viongozi wa dini. Nikawa najiuliza hao watu wanafanya nini? Lakini nilipokuwa nasogea naingia mle ndani sasa, mimi nilikuwa nawaona lakini wao ni kana kwamba hawanioni. Na nilipokuwa nikiwatazama ni kana kwamba walikuwa wanabadilishana makaratasi, mwingine anasaini, anampa tena mwingine anasaini, mwingine anasaini. Ni viongozi wa siasa pamoja na viongozi wa dini. Na niliweza kuona viongozi mbalimbali wa kidini, huwaga nawaona tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini huwaga sipendi kuwafuatilia. Lakini niligundua kabisa kwamba hawa ni viongozi wa kidini. Lakini wale viongozi wa kisiasa ambao nilikuwa pia nawaona walikuwa ni kana kwamba ni kama wanasaini makubaliano fulani, na hayo makubaliano yalitakiwa yapite kwanza ndani ya dini. Nikaanza kuona msururu wa magari meusi kama msururu wa magari ya rais yale. Katika kusaini kwa hawa viongozi ambao walikuwa wanasaini, viongozi wa kisiasa na viongozi wa dini, nikawa naona jasho zinawatiririka sana, zinawatiririka vibaya mno, jasho zinawatoka, zinawatoka. Sasa nilipokuwa nikitazama nje, kwa sababu lile jengo lilikuwa bado halijaisha, yani halina vioo, halina rangi, lakini limefanana kabisa na jengo la Ikulu ya Dar es Salaam, lakini yani mfano kama ule. Sasa nikawa nikitazama hivi dirishani, naona magari meusi kama msafara wa rais. Sasa nikawa naona watu ambao wamevaa suti nyeusi, lakini pia wamevaa vile vimaiki ni kama usalama wa taifa, wanaleta maji. Wakaleta mara ya kwanza, wakaleta maji ya kunywa. Wakawa wanakunywa wale viongozi wa siasa na viongozi wa dini wanakunywa wale maji. Nikawa naona jasho zimeondoka. Nilipokuwa naona jasho zimeondoka, nikawa naona wanaletewa sasa maji ya kuoga. Walipoletewa maji ya kuoga, nikana kwamba nikawa naona sasa wanajisafisha wawe wasafi, wanajisafisha wawe wasafi. Lakini sasa walipokuwa wakijisafisha wawe wasafi, ghafla lile jengo likageuka lote kwa jeupe. Likawa ni kama jengo la Ikulu. Lilipogeuka kwa kama jengo la Ikulu, nikawa najiuliza, au hapa nipo Ikulu? Lakini nikitoka linakuwa jangwa, nikiingia linakuwa jengo jeupe, nikitoka linakuwa jangwa, nikiingia linakuwa jengo jeupe, kama la Ikulu vile. Sasa nimefanya vile kama mara tatu hivi, naingia mara nne, na waangalia tena wale ambao walikuwa wanaoga ili kujisafisha wawe safi. Sasa nikawa naona juu ya bati. Mara ya kwanza si niliingia sikutazama hivi juu, lakini sasa nikawa naingia natazama hivi juu, nikawa naiona mili ipo juu kama ya dari hivi, alafu zile damu zikawa zinamwagikia. Kwa ule usafi hata wakijisafisha zile damu bado zinamwagikia. Nikasikia sauti inaniambia kwamba sasa inatakiwa watu wote tuweze kutoka. Mmoja sasa akawa amekuja pale ndo anawapa wazo wengine wale ambao walikuwa wanaangukiwa na matone matone ya damu. Nikawa nasikia anasema sasa hapa tunatakiwa watu wote tuweze kutoka.
Kuna mwingine akauliza, sasa twendeni wapi na tufanye nini? Kuna kiongozi mwingine akasema, au hizi nguvu tulizonazo sisi ni ndogo sana. Nikawa najiuliza, nguvu tena? Nguvu za nini? Sasa baadaye nikawa namuona kiongozi mmoja ambaye anaaminika sana. Yaani anaaminika sana. Nikawa anasema, jamani, mimi nina mtaalamu wangu huyo ni kiboko. Twendeni. Nikawa naona wanaenda kwa huyo mtaalamu. Huyo mtaalamu tena akawapa masharti waweze kutoa damu kiasi fulani. Nikawa naona yule mganga. Nikawa namuona yule mganga nikana kwamba anataka damu za watu kama 500 hivi. Hey! Nikaanza kukemea, nikaanza kukemea, nikaanza kukemea, nikaanza kukemea, nikasema washindwe, washindwe. Sasa wakati naomba wenyewe wanione, nikawa naona wanalegea, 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 na yule mganga analegea, analegea. Nikasema hii nini? Sasa baadaye kuomba, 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 nikagundua kumbe hao inatakiwa nipige fire. Pale ndo nilipoomba, nilipoomba, nilipoomba. Nikaanza kuona wanaanza kufa viongozi wa kisiasa. Viongozi wengi wa kisiasa walikuwa wanakufa kwa ile maombi ninayopeleka. Kwa sababu wakati naomba nikawa namuona malaika mweupe, malaika ambaye amevaa nguo nyeupe anapitisha panga, afu anasema auaye kwa upanga anauliwa kwa upanga, auaye kwa upanga anauliwa kwa upanga. Nikawa naona anapitisha upanga juu ya kila kiongozi ambaye alifanya mambo mabaya. Sasa nikawa nimeshtuka, nikawa najiuliza, hii ndoto ina maana gani? Kwa nini niote hivi? Nikawa sipati jibu. Sasa nimekaa kama siku tatu hivi, nikawa nimepitiwa na usingizi fulani hivi. Najua usingizi wa mchana unakuwaga ni usingizi fulani hivi wa ajabu ajabu. Nikawa nimekaa hivi nasinzia, nikawa naota. Nikawa naota ndoto kama ile ile, mfano wa ule ule. Sasa nikawa naona wale viongozi wa dini sasa, baada ya kuona wenzao wanakufa, yani kama ilikuwa mwendelezo, yani part 1 part 2. Nikawa naona sasa wale viongozi wa dini baada ya kuona sasa viongozi wa kisiasa wanakufa, nikawa naona wamechukua mashoka wanaukata huo mti. Kata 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 kata, mti hauanguki, kata kata kata, mti hauanguki. Nikasema ui, hapa itakuwaje? Na mimi nichukue shoka nisaidie. Nikasema hey, sije nikawasaidia nikajikuta tena na mimi nimo humo humo tena kwenye hicho hicho kizaazaa. Lakini nikaanza kukumbuka, mbona hii ndoto kama, yani katika ndoto sasa naanza kukumbuka sasa, mbona hii ndoto nishawahi kuota? Hii ndoto ina maana gani? Nikasema sasa hapa na leo napiga fire hapa. Piga fire, piga fire. Sasa wale wakawa ni makuhani wa Mungu ambao wameomba toba na leo. Kwa hiyo sasa wale viongozi wa dini hawakufa. Lakini viongozi wa kisiasa walikufa vibaya mno. Yaani mpaka kusimulia hivi naogopa kwa sababu ya vile vifo ambavyo nilikuwa ninaviona. Kwa hiyo ndugu yangu, tuendelee kuiombea nchi ya Tanzania. Nchi yetu ni amani, nchi yetu ya utulivu. Kwa hiyo tusipoiombea ndugu yangu, tutajikuta tunaingia kwenye hicho kizaazaa ambacho kikawaida hatukutakiwa kuingia kwenye hicho kizaazaa. Kwa hiyo mimi nataka tu nikusihi tuendelee kuomba, Mungu yupo pamoja na sisi na atatutetea.